Kuna ushuhuda ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii ukimwonyesha mtoto mmoja ambaye anajitambulisha kama aliwahi kuwa mchawi na wakala wa kuzimu. Sasa kwenye huo ushuhuda kuna vitu kadha wa kadha amevizungumza, na nilipouona huu ushuhuda kuna pointi moja alisema ambayo inaonyesha ni kana kwamba kuzimu kuna watu fulani inawaogopa, na baadhi ya hao watu akawataja majina. Sasa hapo nikapata maswali kadha wa kadha, na ninataka kuweka kama msingi na kuwatahadharisha watu. Sio kila mtu anayeibuka na kusema nilikuwa mchawi alikuwa mchawi kweli. Sio kila mtu anayeibuka na kusema nilikuwa wakala wa Freemason alikuwa wakala wa Freemason kweli. Tupo kwenye nyakati ambazo kuzimu inatengeneza watu watakaokwenda kwenye makanisa na shuhuda za uongo ili kusudi wapoteze kizazi cha wanaomcha Mungu, wakaufuate uongo ili kusudi mwisho wa siku wakahukumiwa. Nataka nizungumze na mtumishi unayenitazama. Usitafute kuthibitishwa na mapepo. Usitafute kuthibitishwa na wachawi. Usitafute kuthibitishwa na mawakala wa Freemasons kwamba we ni mtumishi wa Mungu. Tafuta kuthibitishwa na neno pamoja na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Kuna watu tukiwagonga kwa mujibu wa sheria kwamba wako nje na neno, wanatuambia mbona mchawi fulani alisema ya kwamba yule ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Watumishi hawathibitishwi na wachawi. Watumishi hawathibitishwi na mapepo yanalipuka, yanapiga kelele, anasema fulani ni mtumishi. Watumishi hawathibitishwi na mapepo, wanathibitishwa na neno pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema mahali fulani kwamba Roho wa Kristo anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kinachoshuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni Roho wa Kristo pamoja na roho zetu, na sio wachawi au mapepo na majini yanayolipuka na kukamatwa kamatwa huko kwenye makanisa ya watu. Ndio maana huwezi kumkuta mtumishi anayejitambua anajisifu kwamba ni mtumishi wa Mungu kisa mchawi fulani amesema yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa nikajiuliza maswali kwenye ushuhuda. Swali la kwanza, kuzimu inawezaje kumwogopa mtu anayekwenda kinyume na neno la Kristo? Ndio maana nikasema mnachezewa akili zenu. Kuzimu inawezaje kumwogopa mtu ambaye anakwenda nje na maandiko? Biblia imesema anayekwea penginepo ni mwivi na mnyang'anyi. Unakuta mtumishi anasimama anapiga marufuku kutumia meza ya Bwana, na anasema Roho Mtakatifu amemthibitishia na amemwamini ya kwamba hatakiwi kutumia meza ya Bwana kanisani. Eti kuzimu inamuogopa mtu huyo. Wakati kwenye maandiko Yesu anaagiza, kitabu cha Luka 22:19 mpaka 20. Luka 22:19 mpaka 20 anasema, akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake kile kitendo kinatakiwa kiendelee kufanyika kwenye makanisa kwa ukumbusho wa Kristo. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa Yesu anatoa maagizo kwa habari ya ibada ya meza ya Bwana iendelee kufanywa na makanisa kama ukumbusho wake, kama kumkumbuka. Anaibuka mtu anasema Bwana ameniambia, yani Bwana anayemwambia yeye anakwenda kinyume na neno la Kristo. Ameniambia, Roho Mtakatifu amenisemesha kwamba haitakiwi kutumia meza ya Bwana. Yupo nje na neno, alafu anasema eti kuzimu inamuogopa mtu huyo. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 11:27 hadi 29, Mtume Paulo naye amegusia kwa habari ya meza ya Bwana. Sasa nini kinachotokea hapa? Mtu anakwenda nje na maandiko, alafu wachawi wanasema kuzimu inamuogopa. Wachawi wanasema eti kuzimu tunasumbuliwa sana na mtu huyu. Maandiko yanasema asomaye na afahamu. Kitabu cha Wagalatia 1:8 mpaka 9. Wagalatia 1:8 mpaka 9. Anasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Kwa hiyo mtu anayeleta injili tofauti na tuliyoipokea kwenye Biblia, maandiko yanasema na alaaniwe.
Sasa kama mtu anapinga meza ya Bwana na Yesu aliagiza meza ya Bwana ifanyike, tafsiri yake fupi ni kwamba huyo mtu amelaaniwa. Sasa kuzimu inawezaje kumwogopa mtu aliyelaaniwa? Narudia tena, shetani anacheza na akili zenu, anacheza na fahamu zenu, ili kusudi muamini shuhuda za uongo na watumishi wa uongo, mwisho wa siku mwende kuhukumiwa. Sio mimi, neno la Kristo linaweka wazi. Lakini pia kuzimu inawezaje kumwogopa mtu anayeleta mafunuo yaliyo nje na neno la Kristo? Kuzimu inawezaje kumwogopa? Unakuta mtu anakwambia, analeta mafunuo yake hapo, analeta mandoto yake hapo, analeta maono yake hapo ambayo hata kwenye maandiko hayapo, na anayapitisha kuwa kama sheria, na ya kwamba Mkristo yoyote asiyeyafanya atahukumiwa na mbingu hataiona. Na kitu ambacho watu wengi unakuta wanapigia kelele ili kupenyeza uongo wao kwa siri ni kwamba utaikosa mbingu, mara kidogo utakwenda jehanamu, mara kidogo utahukumiwa, mara kidogo utakwenda kuzimu. Yaani wanatumia maneno fulani ya kutisha ili kupenyeza uongo wao kwa siri, na kwa sababu watu wamejawa hofu makanisani, mtu ameokoka lakini hajiamini na hajitambui kwamba atakwenda mbinguni, anajikuta akitishwa kidogo akapenyezewa ufunuo wa uongo, anaupokea ule kwamba Roho Mtakatifu ametaka, kumbe ni mihofu na uoga wake. Kwa sababu Mkristo anayejitambua analiishi neno, na ukiliishi neno, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako huwezi kuogopa, kwa sababu unajua nimehakikishwa mbinguni ninakwenda. Kwa mtu analeta mafunuo kwamba wanaume wote wanatakiwa kuvaa kanzu, vazi la kanzu, wanaume wote. Na ikitokea mwanaume Mkristo hajavaa kanzu, havai kanzu, hataona ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo zinazuka mpaka mandoto na mafunuo, wakithibitishiwa na huyo wanayemuita Mungu wao kwamba ili uingie mbinguni mwanaume unatakiwa uwe na kanzu, na ikitokea umekwenda na nguo zako nyingine tofauti na kanzu, Yesu anakukataa. Na wanasema kabisa eti Yesu amewaambia, si Yesu gani waliyemuona, amewaambia kwamba mlitakiwa kujistiri kama huyu mwenzenu aliyevaa kanzu, sheria ambayo haipo kwenye Biblia. Inafika mahali wanaibuka na mafunuo yao, wanasema tumeyapata baada ya maombi mazito, tumeyapata baada ya mfungo. Sikia, unaweza kuomba ukaishia kujibiwa na mapepo, unaweza kufunga ukaishia kujibiwa na mapepo, kwa sababu mtu anapotaka kupokea majibu sauti zinakuwa nyingi. Inaweza ikapita sauti ya kwanza, kumbe sio ya Mungu, ikapita ya pili, kumbe sio ya Mungu, alafu ya mwisho ndo ikawa ya Mungu. Nenda kasome habari za Eliya, Wafalme wa Kwanza 19:11. Wafalme wa Kwanza 19:11 anasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, akaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Ona, la kwanza linapita, lakini Mungu hayuko ndani yake. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu, hapo ndipo Mungu alikuwepo mwishoni kabisa. Sasa hao watu wanaibuka wanasema, tulipokuwa kwenye maombi Bwana amesema nguo zenye maua maua zinatoka kuzimu, vyombo vyenye maua maua vinatoka kuzimu, na kwa sababu hiyo kama mnavyo mtoe vikachomwe moto. Mafunuo ya uongo kabisa, wanadai tumeyapata kwenye maombi. Hata shetani ana utaratibu wa kuleta sauti unapokuwa kwenye maombi. Sasa hayo mafunuo kwenye maandiko hayapo, Biblia inayakataa. Alafu eti wachawi wanasema kuzimu inamwogopa mtu huyo. Hao ni mawakala wa kuzimu, wametumwa na wana misheni za kipepo duniani, kwa sababu kuzimu haiwezi kuogopa watu ambao wanakwenda kinyume na neno la Kristo. Badala yake ikisema inawaogopa ni kwa lengo la kukubagaza wewe, uende ukaamini huo uongo, mwisho wa siku uhukumiwe. Na kazi yetu sisi ni kusimamia ukweli, ni kusimamia neno linasemaje, na kikiibuka kinyume na neno pamoja na shuhuda zake tutavifagia vyote. Wewe ni shahidi. Kuzimu inaogopaje mtu anayepinga neno?
Wakati anayepinga neno la Kristo, huyo ndo mpinga Kristo mwenyewe, ambaye mpinga Kristo chimbuko lake ni kuzimu, alafu kuzimu inakudanganya kwamba tunamwogopa. Au anapigiana debe katika ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake, kwa sababu akimtoa ataufitinisha ufalme wake. Sasa huyo mtu hana tofauti na yule kijana aliyekuwa ameibuka wakati fulani akajidai alikuwa ni mwanachama wa Freemason, lakini sasa hivi ameokoka, akatoatoa mashuhuda huko kwenye mamidia, huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku akaongea kitu cha uongo, watu ndipo akili zinarudi, tayari wameshaibiwa, wameshapigwa, wameshapata matatizo, wameshamwamini vya kutosha. Pale alipoulizwa swali, ni mtumishi gani wa Mungu hapa Tanzania tunaweza kumfuata anayemtumikia Mungu katika roho na kweli tukapata msaada wa kiroho? Akamtaja yule mtume wa Dar es Salaam anayewauzia watu mafuta, anayewauzia watu maji, anayewauzia watu sima korokoro gani, eti huyo ndo mtumishi wa Mungu peke yake Tanzania nzima. Na anasema alipokuwa kwenye uwakala huko aliona kabisa huyu ndo mtumishi wa kweli, watu wakienda watasaidika, anamtumikia Mungu, vitu vya uongo. Sasa mtakuja kukumbuka shuka kumekucha. Kazi yangu kama nabii ni kuonya ili watu wachukue maamuzi yaliyo sahihi, watakaoendelea kuamini waendelee, maana imeandikwa, mchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye dhambi azidi kufanya dhambi, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kuna wakati nilimbananisha kijana fulani kwenye kanisa fulani. Yule kijana anatokea Mbeya, na mara nyingi sana wanatembea kwenye makanisa ya kiroho, makanisa ya Kipentekoste, anatoatoa mashuhuda huko. Si nilikuwa mchawi, nilitumika kwenye uchawi, tuliwahi kumuua mchungaji mmoja, ilikuwa anaelezea vitu vinavyofanania na siri za uchawi. Na kwa sababu wengi masuala ya uchawi hamyajui, maana hamkuwahi kuwa wachawi, mnajikuta mnapelekwa tu na upepo. Ah, hizi siri ni nzito sana hizi, anatufunulia maarifa mazito sana mazuri sana, kumbe mnapotezwa, kina wadanganya. Yule kijana anatoa mashuhuda, anaalikwa pale, akitoka pale anaitwa kule, anatoka kule, mchungaji kamwona, bwana njoo hapa, mwingine njoo na kanisani kwangu. Nikambananisha kwenye engo moja, nikaanika uongo wake hadharani. Wachungaji wanakuja kushtuka, wameshapigwa vya kutosha. Yule kijana alifika mahali anadai pesa, baada ya kufanya huduma anadai pesa kwa mchungaji, kwamba hapo kuondoka kwangu hapa mnatakiwa mnipe fedha. Sio hivyo tu, akaanza kujenga mazoea ya uzinifu na mabinti wa makanisa. Maanake ni ajenti aliyekuwa anaingia kwenye makanisa kuwaangusha mabinti waliosimama kwenye zinaa, na wengi hawajitambui makanisani, wanaona kisa ni mtumishi amemfuata kwa siri, anataka naye ngono, unajikuta anamkubalia, anaona hofu kukataa. Biblia inasema wanawake wajinga waliolemewa na mizigo ya dhambi. Karabashata. Mwe makini, sio kila shuhuda ni ya kukimbilia, sio kila ufunuo ni wa kukimbilia. Zipimeni, zinaenda kwenye maandiko. Hao watumishi wanaotajwa wapimeni, wanaenda kwenye neno la Kristo au wanapotosha watu, na kuzimu inatuma mawakala kuwatetea ili kusudi watu waendelee kuangamia kwa kukosa maarifa. Yule kijana anatengeneza uzinzi na mabinti, anadai fedha makanisani, alafu akisimama hapo anakuambia, yani mumtumikie Bwana, mimi nilikuwa mchawi, kimeenda kimerudi, Bwana ameniokoa. Hakuna wokovu wowote, kinapita huko kinazini, kinapita huko kinatongoza mabinti, kinapita huko kinadai fedha za huduma, kinapita huko. Nilipombananisha, wachungaji wanakuja kutambua tayari ameshawapiga vya kutosha. Mungu awabariki sana, Mungu awape neema. Tafuteni neno, acheni kukimbilia miujiza, acheni kukimbilia mashuhuda ambayo yapo kinyume na neno. Neno la Kristo ni ushuhuda, ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.